Mfanya biashara lakini pia na msanii Muna Love ameweza kuteremka na kuandika ujumbe mrefu kwa kupitia akaunti yake ya Instagram mara baada ya kuwa na sintofahamu ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, akiweza kuandika ujumbe kama ifuatavyo: nimemuona mama wa Mheshimiwa Polepole akizungumza kwa uchungu mkubwa, na pale moyo wangu uliguswa sana. Nimeumia, nimevunjika moyo. Inaniuma kuona watu wanachukuliwa na watu wasiojulikana na hadi leo hawajulikani walipo. Wengine hawa wanaochukuliwa hawana majina makubwa kama Mheshimiwa Polepole, wengine hawajulikani kabisa. Hakuna watu wengi wa kuwasemea, familia zao zimevunjika mioyo kimya kimya bila msaada wowote. Na jambo hili si jipya. Kwa nini hadi leo polisi au vyombo vyetu vya ulinzi hawajawahi kulipa uzito jambo hili? Familia nyingi, nami pia nikiwa miongoni, tumebaki na maswali bila majibu. Haki iko wapi? Ni lini sauti za waliopoteza zitasikika, au tutaendelea kuona miili ikitupwa baharini, imefungwa mabandeji, imekufa na mingine tusione, kana kwamba maisha yao hayakuwa na thamani kweli? Nimechoka, nimebeba uchungu, lakini si kwa sababu ya siasa. Mimi si mwanasiasa na sipo hapa kumtetea mtu aliyefanya kosa. Akifanya makosa awajibike, lakini kama binadamu na hasa kama mama, sitanyamaza kimya. Maumivu ya mama wa Mheshimiwa Polepole yamekuwa sauti mamia ya familia ambazo ndoto zao zilinyamazishwa bila huruma. Jambo hili linatufanya tujiulize, kwa nini jeshi la polisi na vyombo vya usalama vimekuwa kimya miaka yote hii? Kwa nini hawajawahi kuchukua hatua wala kujali vilio vya familia hizi? Au kwa sababu si wa kuonekana mitandaoni au hawana watu wa kuwapigania hadharani? Kama mtu kafanya kosa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, lakini si kwa kutekwa na kuteswa kwa siri. Haki haiko hivyo. Haki ni ya wazi, ya usawa na ya kibinadamu. Na huku akiweza kumalizia kwamba leo nimejikuta nikijiweka kwenye viatu vya yule mama, nikaona kama ni mtoto wangu, kaka yangu au mtu wangu wa karibu. Uchungu huo si wa mama huyo pekee, ni uchungu wa kila mama, kila mke, kila mtoto aliyepoteza mpendwa wake bila kujua aliko. Mtu hujui kesho nani, wewe au mimi. Ingekuwa inakukuta wewe polisi au mwanajeshi, ungelala ikiwa familia yako inapitia hiki wanachopitia familia zingine? Nchi inalindwa mpakani, ila watu wanatekwa ndani ya nchi. Sasa tunalindwa nini? E Mungu tuhurumie, tunahitaji neema yako. Alimaliza kama ifuatavyo. Cha